Ukiwa duniani utaugua. Why? Ni kawaida ya dunia. Kama ni kawaida ya dunia, maana yake Mungu yupi anatawala? Maana Mungu wetu anasema nami nitawaondolea magonjwa. Tumeelewana? Sema hiyo ni kawaida yako, sio yangu mimi. Naeleweka hapo sawa? Ndio maana tunakuwa na ujasiri wa kusema wewe uliye mgonjwa uwe mzima. Why? Kwa sababu kawaida ya Mungu wetu ni uzima na afya njema.
Amen.
Tunayo kawaida ya Mungu wetu. Inawezekana. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi mahali fulani. Nilikuwa mwalimu. Nilikutana na binti ambaye kwao wana kifua kile wanaita asthma. Yule binti akitaka kufanya mtihani lazima daktari wa kuchoma sindano awe hapo nje, kwa sababu hawezi kumaliza lisaa zima kabla hajazidiwa. Nikamfuata binti nikamwambia, binti yangu, mimi ninayo dawa. Akaniambia nimekunywa dawa za Kimasai za hospitali hazijanisaidia. Wewe una dawa gani mpya? Nikamwambia mimi uzuri wangu huwa natoa ofa. Nakupa ofa kwenye hiki kipindi cha mitihani, takupa ofa. Alafu baada ya ofa hiyo utachagua uwe unatumia dawa yangu ama hautumii dawa yangu. Akaniambia naiomba, nikamwambia just come close. Nikamshika mkono tukazunguka, nikamwambia namna hii unaweza ukafanya mtihani. Akaniambia nipe basi dawa, nikamwambia ndio nimeshakupa dawa. Hii dawa itakusaidia mpaka umalize mitihani na hautapata shida. Akaniambia hii dawa yenyewe ikoje? Nikamwambia ndio nimekupa kwa kushika mkono. Nenda nayo, hiyo ni ofa nimekupa. Usinilipe chochote. Haleluya. Emsema kuwa na Mungu ni raha. Hivi unaweza kuona hiyo habari eh? Si ni ofa? Nikampa ofa, nikamwambia yes twende. Na baada ya ofa ile, yule binti alifanya mitihani mwanzo mwisho, hakupata shida yoyote.
Amen.
Kumbe nikamuuliza kwa nini unaumwa? Akasema kwetu sisi ni kawaida, mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho kwenye familia lazima apate asthma. Nikamwambia ilitoka hapa? Anasema bibi yetu ndivyo alivyokuwa. Unaelewa hiyo habari? Hiyo ni kawaida ya Mungu wa nchi yao. Hiyo ni protocol ya Mungu wa nchi yao. Lakini je, siwezi kuivunja hiyo protocol?
Navunjika.
Lazima niishi kama wao.
No.
Lazima na mimi niwe maskini kama wao.
No.
Lazima niwe na typhoid kama wao.
No.
Niwe na madonda ya tumbo kama wao.
No.
Pressure kama wao. Sukari kama wao. Ukimwi kama wao. No, haiwezekani.
Yes.
Naweza kuivunja hiyo protocol kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikajikuta mimi niko out of that boundary. Nikakuta naishi kwa neema. Hallelujah. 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 Wako watu ambao wanasema tunataka kuwa nje hiyo. Ziko protocol watu wengi zinawasumbua. Baada ya yale maombi yule binti akakaa sawa. Acha nikupe ushuhuda wa mwisho. Mimi nilisoma, mimi ni mmoja kati ya watu waliosoma kidato cha 4 mara hizi.
Tatu.
Jamani mara ngapi eh? Hata kama macho hayaoni, huoni. Mimi nimerisiti na nimefanya mara tatu. I am senior now. Wewe unayesoma kidato cha 4, mimi mwenzako hiyo form 1 mpaka form 4. Nishasoma hapo. Si miaka 8 hiyo. Hallelujah. Kwa hiyo mimi naweza nikakupa experience kubwa kuliko wewe. Hallelujah. Sema shikamoo babu basi wewe mwanafunzi. Si useme tu shikamoo babu. Mara saba. Mara saba. Hallelujah. Nilifanya pepa, nimeanza kidato cha kwanza. Nimeingia kidato cha kwanza mwezi wa 4 mwishoni. Baada ya pepa la mwezi wa 6 nikajikuta nimekuwa mtu wa 10 darasani. Jamani, huyo mtu ana akili kweli?
Zipo za kutosha.
Nikaingia form 2, nikatoka niko kwenye 82, nilikuwa na wastani wa 82 form 2. Jamani, huyo mtu ana akili?
Zipo.
Moko kidato cha 4 nilikuwa na 1. Division 1. Hivi kweli huyu mtu anaweza kusema hana akili?
Zipo.
Nectar failure. Nataka uelewe tunaposema iko miungu ya nchi inatengeneza kawaida inayokuvuta kama Gideon. Gideon anaambiwa ndani yako Gideon kuna uwezo, lakini Gideon anasema mimi nina uwezo kweli, una uhakika? Yaani anajaribu kushindana na Mungu. Mungu wewe achana na hiyo. Mungu amwambii sio kwamba niko pamoja na wewe. Sio kwamba ndani yako, ndani yako nishaweka tayari uwezo umo, lakini the problem ni hiyo miungu ya nchi. Haleluya. Haleluya. Emsema ninaivunja hiyo miungu kwa jina la Yesu.
Vunja kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu inatuchelewesha mno watu wa Mungu.
Yes.
Inatuvuta mno. Unaweza huwa nawazaga nasema hivi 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 hivi, huenda mwaka ule nilikuwa namaliza chuo kikuu, ningemaliza na ile system, ningekutana na kitu kinachoitwa labda sponsorship ya Marekani. Huenda saizi ningekuwa niko Marekani, huenda ningekuwa niko Uingereza, huenda ningekuwa mwanasiasa fulani, ama ningekuwa namna fulani. Sasa your time is your destiny.
Yes.
Hallelujah. Unanielewa mtu mzuri wa Mungu? Oh my God, oh my God. Kuna kitu cha kushangaza, nikafanya pepa nikafeli, nikarudia tena nikapiga na nikafeli. Nakumbuka dada mmoja aliniambia, kaka, unaiona ile kona? Nikamwambia yes, akaniambia mimi nilikaa pale na nikapata neema. Unajua, nikasema Mungu wangu, naenda. Nilienda pale ninena kwa lugha lisali moja tu. Fululizo, non stop, na nena tu. Lisali moja. Nikafunga kesho yake. Na kesho iliyofuata ilikuwa ni Jumapili, tulikuwa na mkutano wa Dani Kulola. Alikuwa anahubiri yule bwana anaruka mpaka juu. Walikuwa wamekuja na mtu mmoja anatoka hapa Arusha anaitwa Onesimo Singoi. Wale watu walikuwa wanahubiri, yani kama naona ni malaika wanapita juu. Nikabeba. Kuna mjomba wangu alikuwa amenipa hela nikanunua suruali mbili mpya na kiatu kipya cha ngozi, ndio cha mara kwanza navaa maisha mwangu kiatu cha ngozi. Nikabeba vile viatu viwili. Siku hiyo nimekaa kwenye kona, yani ile kanisa ni kama utafikiri ile hapo wamelibadilisha toka liweka kama vile. Niko hivi nikakaa kwenye kona namna hii ninaomba. Asubuhi niko Jehova, lazima haya mambo yaachie maisha yangu. Nikiwa ninaomba ndipo nikamwona Bwana amekuja.
Amen.
Akatokea Yesu, nikasema come on, kumbe inawezekana ukamfahamu huyu jamaa akikutokea.
Amen.
Nikamrukia, hey, hashikiki. Hey, hey, ni kitu. Nikiwa nashangaa namna hiyo nataka kumshika na nimemrukia hapo hashikiki. Na ninaona kumbe mimi nimepiga magoti lakini ninaona namrukia. La ghafla nikaona yuko msalabani. Damu yake ni mbichi. Kama vile mtu anadungwa dakika hii damu inatiririka mbichi, mbichi, mbichi. Wakati naona damu yake, nikaona mabomba yenye nguvu machuma kama mkono yamezunguka hivi. Kumbe niko ndani ya cage. Ile miungu imenifunga. Hatoboi mtu hapa. Lakini nikaona ile damu inatiririka. Oh my God. Ile damu iliyotununua. Hey, my dear, ile damu, ile damu, ile damu huwezi kuinunua. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mshirikina, hakuna msomi, hakuna profesa anayeweza kuilinganisha nguvu ya ile damu. Hakuna, it is impossible. Huwezi kuhesabu thamani yake, huwezi kuhesabu nguvu yake, huwezi kuipima uwezo wake, haipimiki. It is extraordinary. Hallelujah. If you have the same blood that I saw, you are someone wonderful, very unique, very unique, very unique.
Oh yeah.
Unaweza ukaitumia ukafanya maajabu. Sikia kilichotokea, damu ikadondoka kwenye yale mabomba yakapasuka, kila maungio yanadondokewa ile damu, tone dogo sana. Uhitaji hata kuchukua damu nzima kikombe, kasema Yesu weka kwenye kikombe kijae. Hapana, tone moja it is enough.
Yes.
Kilichotokea, ile tone likadondoka likapasua paa, likadondoka la pili likasikia paa, limeachia kote, niko out of cage.
Amen.
Sikiliza, nilipoona mpapo namna, niliona yale masomo ya kulisiti ni madogo kama Kwenye punje ndogo kabisa katika kiganja changu. Ilikuwa ni mwezi wa 4, ni siwezi kusahau, ni Jumapili ya saa 2 asubuhi. Jumapili ya saa 2 asubuhi mwezi wa 4, niko ninaomba namna hiyo. Nilikuwa natamani mtihani ule wa NECTA uwe kesho, maana ninaisikia ile uwezo ninao, ninauona ule mtihani, yani ni kadogo, wala nicheleweshe mwezi wa 11 tarehe 5. Naona wananichelewesha, maana nimeona A zangu, nimeona B zangu, nasema come on, hizi A hizi B, yani ni saa ngapi, ni saa ngapi, ni saa ngapi, ni saa ngapi zitatokea? Nimeziona. Hakuna aliyekutana na Bwana akabaki hivyo, never.
Yes. Yes. Yes.
Mtu wa Mungu, angalia, ifika NECTA nikapasua. Nilishangaa, ile shule yetu ilikuwa karibu na lami hivyo, watu walinibeba juu hapo akaimba hata ndimi FF. Wamenibeba hivi juu, nikawaza hivi, Mungu ni nini kilichotokea? Lakini wanaimba wakimsifu hata ndimi elfu elfu. Unafahamu ule wimbo tenzi, haziwezi kukusifu Bwana, manake hata hao watu wote walionibeba wameshindwa kumsifu. How my God, how his mercy is, how grateful, how powerful. Angalia mambo ya kushangaza, mercy zake si za kawaida.
Yes.
Nikaona nimetoka. Niliporudi nyumbani nikasema hivi, kwenye hii familia nimeshagundua, maana alikuwapo my brother, alikuwapo my sister, alikuwa na akili vizuri, lakini alipofika kidato cha 4 akapata division 4. Dadi akamwambia nenda akajifunze ufundi wa kushona. Alikuwepo mdogo wake na dadi, naye alipofika kidato cha 4 akafaulu, lakini kuliko aendelee na masomo wakashindana na ndugu yake, karudi nyumbani. Hakuna kusoma zaidi ya kidato cha 4, hakuna, haiwezekani. Nahitaji kuvunja hii protocol.
Yes.
Kuna mtu yuko tayari avunje protocol pamoja na mimi? Kuna level ambayo ukiweka hiyo ni satanic level ambayo ikishawekwa juu yako usipoivunja utaishia hapo miaka. Lazima tuivunje hiyo snake line kwa jina la Yesu. Sema naivunja kwa jina la Yesu. Yes, lazima ufike tu uchukie, useme no, mimi haya sio maisha yangu. Mimi kila siku ni hospitali, yaani kukiamka asubuhi mimi ni kutafuta pesa na kuwapa wale madaktari, nikiamka ni kuwapa pesa wale madaktari. No, haiwezekani, haiwezekani.
Messiah.
Lazima nivunje hii kawaida, haiwezekani.
Yes.
Oh Jesus. Sikia niliwaambia hivi, na ndugu zangu karibu wote walifeli kidato cha 4, hakuna aliyefaulu. Lakini nilifika nikasema ninatengeneza sheria mpya, hii ni kawaida mpya inaingia kwenye familia. Mtu wa mwisho kwenye huu uzao atakuwa diplomate. Ndio nikaweka hivyo, huyu anamfahamu, ndio amekuwa sasa, ndio kwanza ana degree, na mtu wa mwisho ana diploma. Can you imagine? Wale waliofeli sio tu kufeli 4, walifeli 0, wamefika level wakapata diploma. Nakwambia nini? Nakwambia experience. Because my experience is powerful to you. Inakuwa na nguvu maishani mwangu na inaiwe iwe na nguvu kwako pia, kwa sababu ni experience ya kwangu. Sijakupa mazoea ya watu wengine. Nimekumfundisha injili halisi iliyoishi maishani mwangu, ambayo nimeiona kwangu. Kuna mahali tuliwahi kuwa na ndugu yangu hapa, tuliazimu kwamba Mungu wetu awe Mungu. Lastly, nakumbuka nilikuwa nampa ushuhuda nikamwambia, our God has now dominating the place. Ile nchi iligeuzwa kwa seminari, lakini hakuwako mtu anayeamini, maana kila jambo lilikuwa linatendwa kwa ubaya. Lakini Mungu alipoingilia kati, ghafla ile eneo likageuzwa na ile nchi ikageuzwa, uongozi ukageuzwa, watu wote wakageuzwa, wakaanza kusema tunamhitaji Mungu wa ADEN. Mungu wa ADEN yuko wapi? Atusaidie Mungu wa ADEN, atusaidie Mungu wa ADEN. Ndivyo wakakuhitaji kwenye ofisi yako, wakakuhitaji kwenye nyumba yako, wakakuhitaji kwenye mji wako, wakakuhitaji kwenye kazi yako, wakakuhitaji kwenye shughuli zako.
Yako wakuhitaji kwenye maisha yako. Wewe ni wa thamani, unaye Mungu anayeweza, unaye Mungu anayeweza, anayevunja protocol kwa jina la Yesu aliye hai. Rateka na madosa tena hadasa kata. Naomba usimame kwa dakika kidogo tu, kidogo tu. Randeka anamadoshati lekete masadahada yende meseka paladosha haya ye yana masaka palando sekete. Muda wangu umeisha, lakini nataka angalau kwa sekunde kidogo uende mbele za Bwana, uende mbele za Bwana, uende na Mungu kazungumze. Zile protocol za kwenu unazijua, zile kawaida za elimu ya kwenu unazijua, kawaida za uchumi wa kwenu unazijua, kawaida za kutokuolewa kwenu unazijua, kawaida za kutokufunga ndoa unazijua, kawaida ambazo ni marufuku kukaa kwenye ndoa unazijua, kawaida za magonjwa fulani unazijua, kawaida za afya fulani unazijua. Kuna kisukari unakijua ni kawaida, kuna pressure unajua ni kawaida, kuna